Wa holiday, April holiday, vile shule zimefungwa, kuna wasichana ambao tunasikia tu bado wanapelekwa. Na pia kuna jambo ambalo limetokea kwa huu mkutano ya kwamba wale wamama wakeketaji wameweza kuacha. Sasa saizi inafanywa na professionals. Wazazi ndio wanapeleka watoto wao kwa madaktari.
Na sasa imebainika kuwa vijana wa kike kutoka taifa jirani la Tanzania wanasafiri humu nchini kushiriki kisu cha ngariba, huku wasichana kutoka humu nchini pia wakivuka mipaka kwa njia ya kisiri kwenda Tanzania kukeketwa.
Wasichana hawapitishi kwenye boda kabisa, wanapitia panya routes, tuseme zile vichochoro. Wanaweza pitia hata katikati ya boma ya mtu ili waweze kutorosha msichana aende afanye hiyo ukeketaji.
Lakini hiyo mbinu pia iligundulika baadaye, ilifuatiliwa. Sasa hivi hata kama wanafanya ni kwa siri sana, kwa sababu bado hatujapata matukio. Kwa sababu tukipata matukio sisi kama serikali mara nyingi huwa tunahamia hilo eneo.
Siku ya Ijumaa, washikadau husika ikiwemo maafisa wa usalama kutoka taifa la Kenya na Tanzania pamoja na wazee wa nyumba kumi wameandaa mkutano kujadili jinsi ya kupambana na visa vya ukeketaji unaozidi kukita mizizi haswa baina ya wanajamii ya wafugaji.
Challenge ambayo tunapatana nayo kwa hiyo maneno ya early pregnancies, unapata mtu amekuja pale kwa OB, ameweka ripoti yake pale vizuri na anaondoka. So akiondoka, ukijaribu kutrace ule mtu muweze kushika ule mwingine, so alikuwa anaripoti tu, ndio akiulizwa na mtu wa kijiji ama chief ama nani kama aliripoti, anasema aliripoti. So unawapata wameenda wamekaa chini, unasikia familia tutafidia hivi na hivi. Hata wengine tuko hapa wanakuja kuomba, wanasema yenyewe hii ni familia, ni mtoto wangu, ni kijana yangu. Unaona, wanaenda wanamaliza hiyo maneno, wanasema Wanamaliza kinyumbani.
Kinyumbani.
Katika mwaka wa 2011 taifa la Kenya lilipiga marufuku ukeketaji kwa kufanya tendo hilo, kubeba kifaa kitakachotumika katika tendo hilo na kukosa kushtaki mtu yeyote anayetekeleza kitendo hicho itasababisha kifungo cha miaka zaidi ya 3 ama dhamana ya shilingi 200,000. Na sasa mwito umetolewa kwa jamii kukiuka tendo hilo linaloathiri maisha ya wasichana. Akaliba Collins, Fire TV.
Naam, asante sana kwa habari hizo. Tunapoingia katika habari zingine ni kwamba hapo jana mahakama ilimnyima dhamana yoyote Kasisi Ezekiel kufuatia uzito wa kesi yake, ikipendekezwa kwamba asalie rumande kwa siku 30 ili kuwezesha polisi kufanya uchunguzi. Mwanahabari wetu amekita kambi katika maeneo ya Mombasa, ametuletea habari kiutendeti.
Baada ya kuzuiliwa kwa siku 2 korokoroni, hatimaye Kasisi Ezekiel Odero wa New Life huko Mavueni aliwasilishwa mbele ya mahakama ya Shanzu kujibu mashtaka ya mauaji ya halaiki ya watu. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Mombasa ilikuwa imewasilisha maombi kwenye mahakama hiyo kutaka kasisi huyo kusalia rumande kwa siku 30 ili kutoa nafasi kwa uchunguzi wa kina kuhusu iwapo amehusika na maafa ya Shakahola kwa njia zifuatazo. Uchunguzi uliofanywa na maafisa wa usalama unaibua maswali kuhusu vifo vya takriban watu 17, vifo vilivyoripotiwa katika kituo cha polisi cha Kilifi kati ya mwaka 2022 na mwaka 2023, zikiaminika kuwa za waumini wa kanisa la Kasisi Ezekiel. Swali kuu likiwa iwapo mili hiyo ilipokezwa wapendwa wao na kisha kuzikwa katika msitu wa Shakahola. Kufikia sasa, maafisa wamekusanya baadhi ya vibali vya mazishi vilivyotolewa ili kupata data za kusaidia na uchunguzi zaidi. Polisi vile vile wanachunguza hutuma za kuwa baadhi ya mili ya waumini ilihifadhiwa katika makafani ya kibinafsi kabla ya kuzikwa msituni. Uchunguzi kufikia sasa pia umebaini kuwepo kwa historia ya kibiashara kati ya mhubiri Paul Mackenzie na mwenzake Ezekiel Odero kuhusu kituo cha televisheni anachokimiliki. Hata hivyo, wapelelezi wanataka kujua iwapo kweli baadhi ya wafuasi wanamkabidhi mali zao mchungaji Ezekiel kama ilivyokuwa kwa wafuasi wa kasisi Ezekiel. Wakili wake Ezekiel alijaribu kumtetea na kusema kuwa hakuna aliyejitokeza kufikia sasa kwa madai ya kufanyiwa madhira na kasisi huyo.
Saying that Pastor Ezekiel did this to me, but we don't have. Your Honor, we urge that you dismiss this application. It is unfortunate that sometimes we subject you To some of these things.
Baada ya kuyasikia maombi ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, mahakama hayo ya Shanzu haikutoa nafasi ya dhamana yoyote kufuatia uzito wa makosa yanayochunguzwa dhidi yake, na hivyo kutoa agizo la kusalia rumande kwa siku 5 kabla ya kutajwa kwa kesi hiyo Jumanne ijayo katika mahakama ya Shanzu.
The directions that this court gives is that the ruling in this matter will be rendered on the 2nd of May at 11 in the morning here before this court, and the respondent will, in the intervening period, remain in police custody.
Kasisi Ezekiel atasalia katika kituo cha polisi cha Poti jijini Mombasa. Nikiripotia runinga ya Fire, jina langu niite Collins Akaliba.
Naam, tukiachana habari hizo za Kasisi Ezekiel katika mahakama ya jiji la Mombasa, tunaingia katika habari zingine cha Shakahola, ambapo tu ni baada ya serikali kusitisha ufukuzi wa miili katika msitu wa Shakahola, basi wanahabari walitembelea mamake ambaye ni mshukiwa wa maafa ambayo ama vifo vinavyoendelea kuripotiwa kutoka katika msitu wa Shakahola, mchungaji Paul Mackenzie. Na wanahabari walipomtembelea mamake Mackenzie, mamake alikuwa na mengi ya kushutumu ya kwamba mwana wao ama mwanawe aliweza kushikwa kwa makosa yasiyo yake. Mama yake alikuwa akilaani ama akikilaani kitendo cha kumshika mwanawe na kuweza kumweka rumande. Hivyo basi mwanahabari wetu Juliet Mtinda ametuandalia habari hizo.
Kweli uchungu wa mwana ujuaye ni mama bali si mzazi tu. Ni hali ya uchungu alionayo mamake mzazi wa askofu aliyehukumiwa kufungisha watu hadi kufa umwone Yesu. Anastasia Mwele anasimulia uchungu alionayo kuhusu mwanawe huku akimtetea mwanawe akisema kwamba hana hatia yoyote na yeye hakulazimisha mtu kufunga.
Naona uchungu vile wanahangaisha mwanangu wakimuita muuaji. Ino kweli na keka si muuaji. Si mnasikia huku kwa sema Mackenzie ni muuaji, Mackenzie ni muuaji. Siku mwana sita yoyote. Na wote wanamsingizia hivyo, wote ni wasilika wake. Wana bicha. Si mnawaona wakiwatangazia.
Anastasia anamtetea mwanawe kwa madai ya kuhusika na vifo hivyo akisema Mackenzie alisitisha mahubiri yake mwaka 2019.
Na kutoka hapo abunge kanisa siku mwana sita yote. Na bana kusikia na watu oh, Mackenzie, Mackenzie, Mackenzie anabana hivyo. Kama ni muuaji na mimi ni mamake hakunitangulia kuniua.
Familia hii ikikanusha kwamba Mackenzie aliondoka hapo kanisani na kukimbilia msitu wa Shakahola.
Mahubiri yake si ya Yesu tu. Na kwa nahubiri nini na ni Yesu tu.
Wale watu walikuwa wakiishi pale pengine walikuwa wanazikana, ni miili ya watu wa zamani ambao wamekufa kitambo. Alafu anasema brother ndio amewaua. Kwa hivyo mimi naona si ukweli na si sawa.
Kwambia usikule mpaka ukufe ni utakubali. Simutetei, lakini najua ana sita yoyote na si muuaji kabisa. Na kama nasema urongo ngesimama kwa Mwenyezi Mungu Yesu mwenyewe. Nami kama namtetea usiku wa leo, kesho sitaki kuamuka, Yesu animalize. Kama nasema urongo aniue kabisa.
Juliet Mtinda, Fire TV.
Naam, shukran mwanahabari wetu Juliet Mtinda kutoka katika maeneo hayo ya kule Mombasa upande katika kaunti ya Kilifi. Basi tuingilie katika habari zingine katika kaunti ya Bungoma, ambapo kaunti ya Bungoma ikiwa ya kwanza kwa makadirio ya bajeti ya bilioni 15.3 na kwa bunge la kaunti. Idara ya fedha katika serikali ya kaunti ya Bungoma iliwasilisha makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha mwaka 2023/24 kwa bunge ya kaunti na utaratibu mpya ambao haujawahi kuonekana tangu kuzalishwa kwa ugatuzi CEC ya fedha na mipango ya uchumi. Crispinas Baraza pamoja na maafisa wakuu wawili Dina Makoha na Edward Mahandia walikuwepo katika nyumba hiyo kusoma bajeti. Hapo awali mtendaji alikuwa akitoa hati iliyoandikwa tu bila kuonekana. Mwanahabari wetu Caroline Muthoni ametuandalia habari hiyo.
Kulingana na highlights zile ametoa zimekuwa friendly kwa mwananchi, sababu ameangazia mambo ya kurutisha mambo ya trade loan, women empowerment, watu ambao wana ulemavu. Ukienda kwa mambo ya agriculture ameangazia kufufua kiwanda chetu cha Chwele. Ukienda kwa hii Mradi ambao mheshimiwa aliyekuwa gavana alianzisha hapa Webuye, hiyo milk plant ameangazia sana, na tunaona tukienda hivyo itakuwa sawa, sababu mambo hata ya mabarabara wametenga pesa kiasi kizuri kutekeleza hiyo kazi. Mambo ya maji, ukienda mambo ya trade ameangazia soko zetu nyingi lazima ziwe rehabilitated, mazingara yawe mazuri na watu wakifanya biashara wafanyie kwa mahali kuna mazingara mazuri.
Pia sana kwa hiyo proposal ya leo ya waziri wetu wa finance ni vile amesema all pending bills lipo on time. Kitu ambayo inasumbua Bungoma kama county ni pamba ya pending bills. Kama tutaimaliza.
Naam, shukran kabisa kwenye habari hizo. Basi tunaangazia masuala ya kisiasa hapa nchini ambapo baada ya kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga kurejea nchini hapo jana na kuhudhuria mkutano wa hadhara katika maeneo ya Kibra jijini Nairobi, huku Rais William Ruto akiendelea kuzindua miradi mbalimbali. Wawili hao walionekana wakitupiana cheche za maneno huku wakiangazia kuhusu maandamano yanayokusudiwa ama yanayolengwa na viongozi wa muungano wa Azimio ambao unatarajiwa kuanza hapo kwenye awamu ya pili kuanzia Jumanne ijayo. Mwanahabari wetu ametuandalia habari hizo.
Mazungumzo hayo ya pande mbili kati ya serikali na upinzani sasa yanaonekana kugonga mwamba, kwani serikali inashikilia kuwa mazungumzo yoyote lazima yafanyike bungeni na yawe ya msingi katika masuala ya kweli.
Maneno ya kuletea sisi wananchi wa Kenya vita, kuwapiganisha, kuwaletea fujo, kuharibu mali yao, hiyo kwa sababu mimi nimechaguliwa kama rais wa Kenya na niko na kibali ya kutetea haki ya kila Mkenya na niko na ruhusa ya katiba ya kuhakikisha kwamba mali na maisha ya kila mwananchi inalindwa. Sitaruhusu mtu yeyote kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, kulete fujo, kulete vita.
Rais Ruto alipokuwa akizungumza huko Bomet, aliambia upinzani unaoongozwa na Raila kuchagua kati ya mazungumzo ya pande mbili na maandamano ya mitaani, akisema kuwa hayawezi kufanyika kwa wakati mmoja.
Mimi ni mtu muungwana, I am ready to talk with fellow leaders. But if you are not ready to engage me in positive conversation, you want to cause chaos, you want to use blackmail, you want to use threats, my friends, you cannot threaten us.
Kama ni mambo ya kuongea, tutaongea, lakini hatutachanganya kuongea na maandamano. Wachague kama wanataka kuongea, waje tuongee bunge.
Maoni ya mazungumzo yaliyopendekezwa kati ya serikali ya Rais William Ruto ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja sasa yanaonekana kutokuwa na kikomo baada ya serikali kuushutumu upinzani kwa kutotekelezeka katika matakwa yake. Upinzani unadai pamoja na mambo mengine kufunguliwa kwa seva, jambo ambalo serikali imepinga vikali. Ruto anasema mazungumzo yoyote lazima yaanzishwe katika masuala ya kweli na yatashughulikiwa bungeni. Upinzani umetishia kurejesha maandamano ya kuipinga serikali wiki ijayo. Caroline Muthoni, Fire TV.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Caroline Muthoni kwa habari hizo ambazo umetuandalia. Basi pia tunapoingia katika habari zingine ambazo zinajiri ama zimejiri hivi leo, ambapo hii leo Rais William Ruto ameongoza ghafla ya kuweza kumwapisha Jenerali Francis Ogolla kama mkuu wa viongozi ama vikosi vya ulinzi nchini.
General Francis Omondi Ogolla, Chief of the Kenya Defence Forces, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, that I will obey, preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya, that I will diligently serve the people and the Republic of Kenya without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, and other influence. In the exercise of the functions entrusted to me, I will at all times, to the best of my ability, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution, people, and Republic of Kenya, and obey all laws, orders, regulations, directions, and instructions concerning Kenya Defence Forces. So help me God.
Congratulations again. My congratulations, my very best wishes, and I wish you well. First, congratulate General Kibochi, our outgoing CDF, for an outstanding service, not just to our military, but to the nation of Kenya. You have, in both difficult times and in good times, you have demonstrated leadership, and we are very proud of your service as a CDF of the Republic of Kenya. And today, with pride, with your head high, you exit from the highest office in the military. And as you take up your other responsibilities in retirement, congratulations from me, and I wish you the very best. And I am confident that you still have time to contribute to the development of our nation, even in your next phase. Let me take this opportunity again to congratulate our new CDF, General Ogolla. Congratulations on your appointment and ascension into the high office of CDF in the Republic of Kenya. In considering your appointment, I assessed your background, where you've come from, what you have done, your journey in the military, and I am satisfied that you merit the office. You have my confidence. You have the confidence of the government of Kenya to discharge your responsibilities in your new office. It is my expectation that the professional standard of the Kenyan military will be observed under your leadership. Kenya has a tradition of a military that is professional, that is outstanding, that has integrity, and that serves not just the people of Kenya, but our region.
Naam, asante sana mtazamaji wa runinga ya Faya TV. Tumefikia katika tamati ya habari zetu za hivi leo, na pia nataka nitoe shukrani zangu wale wote ambao wamehusika kukamilisha ama kufanikisha taarifa hizi wikendi ya siku ya leo, ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka wa 2023, ambaye nimekuwa msomaji wako Wa kwetu waniita Collins Akaliba. Hiyo basi nataka nikupe fumbo la wikendi ninapoondoka ndani ya mitambo. Alikuwa na baba mmoja, alikuwa kwenye pilika pilika zake za siku. Mtazamaji wangu, alipokuwa katika pilika za siku akajihisi kujisaidia kwenda haja ndogo akiwa na mwanawe. Basi kwa bahati mbaya mwanawe akamwona sehemu za siri. Basi unafikiria nini kilitokea? Mwanawe akamuuliza, baba, hiki ni nini? Baba akamjibu akamwambia, heshima mwanangu. Basi kukatokea siku moja ukawa na sherehe pale nyumbani, mwana wageni wakajaa wakafurika. Basi baba akaja akamwita mwanawe nje, akamwambia, mwanangu, wapo wageni hapa, kwa hivyo onesha heshima. Nataka nikwambie kwamba unajua kilichoendelea. Mimi nimekuwa Collins Akaliba, asante kutufuatilia. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii at Fire TV kwenye Facebook, Fire TV kwenye YouTube, Fire TV kwenye Twitter, na pia mnaweza nipata katika mitandao yangu ya kijamii at Collins Akaliba kwenye Facebook, Collins Akaliba kwenye YouTube, at Collins Akaliba 0 kwenye TikTok. Asante kwa kutufuatilia hadi kwa makala mengine ya Fumbo la Wikendi Jumamosi ijayo. Nimeondoka.